Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na kocha wa kikosi cha Simba kubwaga manyanga na kutaka kuondoka ndani ya kikosi hicho cha wekundu Msimbazi Simba na kutimkia nchini Morocco, ambapo kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids ameamua kuachana na klabu hiyo. Fadlu analalamikia mazingira ya kazi ni kama ana hofu ya usalama, kitu ambacho ameshindwa kuweka wazi moja kwa moja. Viongozi wa Simba wamejitahidi kumbembeleza abadilishe msimamo wake huo, lakini amekataa katakata. Rais wa heshima wa klabu Mohamed Dewji Mo amemaliza mbinu za kumtongoza Fadlu, ikiwemo kumwongezea mshahara wake. Mo amemtaka Fadlu aseme anataka ongezewe kiasi gani, yaani alimtumia open check mtazamaji. Lakini Fadlu anasema amefanya maamuzi ya kuondoka na harudi nyuma tena kuendelea kuinoa kikosi cha Simba. Viongozi wa Simba wamemwachia yeye Fadlu ndio aamue kama ni kuvunja mkataba basi avunje na aje autangazie umma kwamba ameamua kuondoka klabuni hapo. Mwanzo Fadlu alitaka wafikie makubaliano ya pande zote mbili. Simba wamekataa hilo, wanajiondoa kuonekana wamemfukuza, ili yale ukweli ni kwamba yeye anataka kuondoka ndani ya Simba. Inasemekana klabu ya nyumbani kwao Afrika ya Kusini Kaizer Chiefs ndiyo imempagawisha baada ya kumpa ofa kubwa ya mshahara wa dola za Kimarekani 800,000. Pia Wydad Casablanca imo kwenye mbio za kumrejesha kocha huyo ambaye kabla ya kuja Simba alikuwa huko yuko na timu Francistown, lakini amefanya maamuzi ya kuondoka na alitaka hata huko Francistown asiende, aishie Gaborone tu. Huyo ni kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids akihusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba, na ikisemekana baadhi ya mambo ambayo hayajakaa sawa ndani ya kikosi cha Simba. Endelea kufuatilia, lakini pia usisahau kucomment na kusubscribe ili kupata notification ya taarifa mbalimbali zinazoendelea nje na ndani ya Tanzania, hususan taarifa mbalimbali za michezo. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania. Instagram Geoffrey Kalunduka.